Na kofia. Kofia imekuzidi saizi. Hapana, naongea mambo mazuri tu ya kukupamba. All right, are we having fun? Are we having fun? Bado Mr. Romantic hajaja. Unafikiri umesha have fun? Half is Love edition, imagine. You can imagine. Anakuja nani? Bado hujakutana na anyway, let me don't mention. Join your hands together and show some love for this. Nimemsahau. Anyway. All right, join your hands together and show some love for this beautiful, beautiful ladies. Binti, eh? Waliotoka hapa kwa chapia Kiingereza, eh? Kuna karo nimekakuta hapa. Mimi jamani, mimi sijawahi kuchapia Kiingereza. Mimi kweli mnanijua vizuri mimi. What happened? All right. A beautiful lady we have in Cheka Tu. Binti moja mbichi, binti moja mzuri, binti mmoja ambaye makeup yake inakaa ikakalika, wigi lake inakaa ikakalika. Anaitwa Mama Mawigi. Make some noise. Twende Cavani. Aha. Wow, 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 wow. We. Haya, panda. Una high heels. Jamani. Wewe, twende hapa.
Kabla swala ukamilishe ma, tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisijeza, mashetani asinivamie.
Wewe. Wewe. DJ, DJ basi. Mama, hii ni nyimbo ya Nyashinski mpya. Ameijuaje huyu mama jamani? We mpya. Shika.
Nasalimia nani kanizimia?
Sio hiyo, ni hiyo.
Habari.
Ladies and gentlemen, Mama Mawigi.
Alafu wazee kwa ukorofi. Atoke mtu hapa ameniambia mama uzee umesahau ukaongea na simu badala ya maiki. Nitakuja juu. Umeona dharau. Wewe kwani hata wewe mdogo huwezi kusahau? Yaani wazee kwa ukorofi. Sasa hapa nishafanya kituko. Kweli nimetumia simu jamani. Amjambo lakini. Habari za leo. Marhaba. Wengine wamenuna. Sasa unanunia nini? Umeingia huko tena unasema umeingia kwenye show ya Love Edition. Unanuna nini? Nipendeni tu jamani kwa kucheka. Tukishashuka pale chini ni mazanoma, sina shida. Hapa nipende, kule chini mazanoma. Ili mama silipendi hili, lakini hapa tupendane jamani. Nipende hata penzi la mama wa kambo. Unajua mama wa kambo, mtoto wa kambo anapendwa baba akirudi au wageni wa upande wa baba wakiwepo. Wageni wa upande wa baba utakuwa mifano. Wewe Rose njoo hapa. Asa hujaona wageni? Liangalie. Mimi mtoto mwenzenu sio mwanga. Hapa hapendi wageni. Unaona alivyonuna? Kwa vile mmekuja. Au ni ndugu wa mama. Ndugu wa baba, muona nalembua kashangazi zake. Jamani. Yaani mtoto huyu. Baba Rose. Yaani mtoto anadengua huyu nikwambie. Watoto fulani walikuwa wanacheza. Wamecheza, wamecheza, wamecheza. Mwenzao akastaka. Wakamwangalia, mbona hivi? Akasema mwenzenu. Mi wanapenda baba apate homa. Mwenzao, we mchawi ni? Baba akauma akasema we usiniite mchawi. Yaani siku baba akipata homa nyumbani mimi napewa nyama mbili. Nakaa juu ya dining table, mama wa kambo huyo. Akasema yale majina siitwi majina mabaya mabaya. Akasema alafu yeye kero yake maskini kutukana haoni shida. Lakini akasema mimi si mtoto. Wala we kenge mkubwa, paka mkubwa, mwangalie nguchiro mkubwa, mjusi mkubwa. Akasema na mimi ni mtoto jamani. Si bora angekuwa ananitukana lakini anatukania hata wale wanyama wadogo wadogo. Yaani kenge mkubwa, nguchiro, mwangalie mimacho, paka mkubwa, samaki mkubwa. Si, yani mtoto anasema jamani, yani mimi mpaka tu niitwe wanyama wakubwa wakati mimi ni mtoto. Ha? Lakini baba akiwepo, Rozi. Njoo mtoto mzuri. Ushamuona baba? Umemwona?
Nawe kwa kudengua sasa. Kacheze. Kacheze basi. Hey, paka mkubwa tena hakuna, baba yupo. Ndio maana alikuwa anaomba baba apate homa. Akipata homa baba sana shinda nyumbani pale. Kwa yeye kwake amani tu jamani. Mpo lakini Love edition. Najua mnanipenda mama, mnacheka. Hata wanaong'ata mimi na wacheki. Wananipenda. Tusishaingia humu. Utafanyaje? Utafanyaje? Ushaingia hapa lazima ucheke. Bwana we. Juzi nimeamua kesi ya ajabu sana. Siku ya Valentine Day, unajua tena si wazee. Nikaletewa kesi. Kesi yenyewe watu wamekaa vijivazi vyao vyekundu wanapendana baby sijui nini. Ikaita simu. Nilivyoita shangazi. Sasa unapigiwa na shangazi yake, baada apokee simu. Akamwambia mbona upokee simu ya shangazi? Shangazi msumbufu huyu. Unajua shangazi hapa naomba hela. Hawezi kujua sisi tunahangaika. Akasema mpokelee mimi na 20,000 kwenye simu tumtumie. Shangazi anakokana kambali na Tigo Pesa. Tukimtumia jioni zitalala tu kwenye simu, bora tumtumie kesho asubuhi. Wewe akamtumie zilale kwenye simu. Akiamka asubuhi aenda akatoe. Lakini baby, kwani hutaki kuniamini? Hata siku ya wapenda nao leo. Akasema hujaniambia. Mtumie. Mtumie simu yangu hii hapa, mtumie shangazi 20,000. Haya, ugomvi manundu mpaka kwangu. Waliofika nini? Oh, kesi. Dada ndiye anajieleza. Nikasema sasa unasikia? Mtumie shangazi 1,000 tu. Ukishampata shangazi jina lake, mtumie 20,000. Sema tokeni kwangu. Yaani niliamua hivyo, kesi yenyewe hivyo. Amtumie 1,000. Ikija Juma Abdalla wamalizane. Maana 20,000 anakataa, anasema haiwezi kulala kwenye simu. Atumie 1,000 ilale kwenye simu. Kesho yake wamtumie 20,000. Love edition. Wamekaa Valentine na vivazi vyekundu wanadanganyana. Jamani. Sasa mmoja bwana huyo katisha. Kasikia fununu, kasikia habari. We bwana nani? Mke wako anachepuka na rafiki yako. Akasema haiwezekani. Rafiki yangu tuliosoma naye akasema anachemuka, anachepuka jamani. Anasema hapana. Anachemuka yeye. Sasa wewe unaenda kwa mke wa rafiki yako, si umechemka? Bwana. Yaani mtu kachemka alafu na nyie mnasema oh, kachemuka ndo kachepuka. Kaanza kuchemka, akachemsha, akachepuka. Sasa cha msingi, vaa nguo zako, ondoka. Yaani mimi sina shida na wewe kabisa, wewe ni rafiki yangu. Huyo mwanamke ndo tunamalizana. Ataniambia ni neno gani amekwambia likakushawishi ukaingia ndani kwangu wakati mimi niko kwenye lindo na ngatwa na mbu. Jamaa sikajifanya mbunifu. Bora angemsikiza rafiki yake akavaa. Huku huku akazoa nguo zake pakutu. Kapachua mlango nduki. Akaenda akatafuta pagale fulani. Sema sasa nivae. Avae ingie mtaani. Kudibula. Ile wenyewe vijana wasema box ile box. Ataka achukue box yake. Kumbe kachukua ka yule dada. Kale wa dada kana uzi mmoja nyuma, kakitambaa kako mbele tu. Mtoto wa kiume anavaaje jamani? Hebu pigeni picha mtoto wa kiume anavaaje hicho kitu? Akajipa moyo akasema nakavaa nitakomelea juu jinsi nitaondoka. Kudibula jinsi kachukua taiti nyepesi ya yule mwenzake. Sasa akabaki kwenye pagare, aelewi aelekee wapi. Sijui baadaye alifanyaje huko mbele, huku nyuma sasa. Yule dada, yule kaka akaingia mle ndani akamwambia, kweli? Kweli umenifanyia hivi? Mimi nikuja kuhakikisha sina matatizo na wewe, funga mlango wako, mimi narudi kwenye lindo. Haya, alivyotoka yule dada aliangalia kushoto, kulia, kanga yake kifuani, nduki mpaka kwao. Akaenda akasema, jamani, mume wangu amebadilika, amerudi amekunywa pombe, ametaka kuniua. Ndio babaka akasema anataka kukuua. Hii ndio juzi tu. Ataniambia kama baba, achana naye, yule ni muuaji, hata ukisema unamfuatilia anaweza kufanya kitu kibaya. Baba akasema mimi ni mwanamume, kukicha kesho naanzia kwa mshenga serikali za mtaa.
Yule mkaka kule nyuma naye asubuhi kapiga jinsi lake, anaenda kwa wakwe, alijua alikokimbilia. Yule dada wanakunywa chai, alipomuona akasema huyo hapo. Alimpita babake na chai kaimwaga kule. Babake akamwambia, kijana, utanieleza kwa sababu umenishangaza. Umemfanyaje mwanangu mpaka nakuogopa kiasi hiki? Akasema, mzee sikiliza. Tulia nikwambie, hii ni malaria. Jana imempata malaria akaanza kukimbia ovyo. Ndio maana hata mimi nimekimbilia kuja kuangalia. Kilichomponza yule dada alibana kwenye kastoa akawa anasikiza yale yote. Akasema, mzee, naacha hela hii hapa, mkimkamata mniite tumpeleke hospitali. Yule dada akamchungulia alivyotoka akaja akasema, baba na mama, naomba niseme ukweli. Naomba niongee ukweli. Alinifumania. Baba akasema, kweli malaria. Kamata, piga kamba. Piga kamba, huu ni malaria. Mwanaume akufumania akufate kwenu ache na hela. Piga kamba. Msinifunge, mimi si umu unaumwa. Kadiri alivyokuwa anajitetea ndio alivyokuwa kadiri anaharibu. Piga kamba, kumpigia simu, mume watakuja nikate tena, maisha nifunga kabisa. Akasema njoo mke wako tushamkamata. Walipofika yule akasema, umeona mzee, twende hospitali. Jamani nisamehe, nisamehe, sirudi tena. Akasema mnaona anavyoumwa jamani, nimsamehe nini? Beba peleka hospitali. Kufika kwa dokta, dokta alipomwona daktari, jamani mimi siumwi. Akasema muaishe sindano ya usingizi, muaishe. Wakaminjika moja akalala. Aliponyanyuka nisamehe, wakamtundika nyingine. Aliponyanyuka, jamani mtaniua kwa dawa mimi nilizini tu mimi, mtundika nyingine. Mwisho mama akasema mtaua mtoto, mpitishe kipimo. Hana malaria wala typhoid wala kipindupindu wala pepo punda hana. Oh, huyu maombi. Wakabeba peleka kwenye maombi. Mchungaji anapiga power, anatoa pepo. Ye mwenyewe anasema nilizini jamani, rohoni mimi wala sina malaria wala mapepo. Wakamwombea kama wiki. Waliporudi nyumbani babaka akasema, sikilizeni vijana, nyie na mkeo wote mnaigiza. Sasa kama nataka kutoa movie mfuate JB, sio hapa nyumbani kwangu. Tukishafungisha ndoa vijana siku hizi, mwingine anaenda kuishi YouTube, mwingine anaenda kuishi Insta. Nyumba yenu mnaiacha. Sasa leo mtaondoka kwenu. Baba tena kuniwa akasema kafe mbele, kafe kwa mume wako. Jamaa kama ametengeneza dawa ya uzinzi. Dada akajirekebisha akakaa vizuri kabisa. Sasa bwana, mimi mpaka umri huu nimeona mabango yanaandikwa mjini, kuvuta sigara kupita kiasi hatari kwa afya yako. Ni kweli. Ukinywa pombe kupita kiasi tayari kwa mapafu na maini yako sio. Ukiendesha gari kupita kiasi hatari, adui kwa maisha yako. Lakini mpenzi mbaya hajasema kwamba ni hatari kwa maisha yako. Watu wanajinyonga kabisa, mpenzi mbaya. Mimi niliwahi kuona dada mmoja, nilikuwa nalazwa Mirembe hospitali zamani, nilikuwa naishi Dodoma. Sio kichaa, nilikuwa nalazwa wodi ya mastafu. Hapa tushasema niliwahi kuwa chizi, hapana. Wodi ya mastafu. Sasa tukitoka nje sisi tuna vitoto vyetu tumelazwa na nini, na wale ambao wana nafuu kidogo si wanatoka kule nje. Dada moja kashonwa hapa nyuzi 15. Sasa kila mtu anamuita Festo. Mimi ni mama nanyonyesha Festo. Festo. Akasema naona hapa Festo alinibusu pale kwenye nyuzi 12. Kumbe mwenyewe alichukua kisu akakiona Festo. Festo mpenzi, Festo mpya. Nyuzi 12. Akajichinja mwenye. Mwingine sasa alitengenezewa uoga na mpenzi wake. Dada alishaogopa huyo. Yaani akichelewa kupokea simu tu ni shida, ni shida. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unaongea na nani? Sasa yeye alichoona akasema simu tu nitaenda nayo mahali popote. Naosha vyombo ninayo, niko chooni ninayo, ili niipokee kwa wakati. Sasa ikilia, sikaiweka mbele yake, maana hata kama unayo ukiwa unaosha vyombo si lazima uiweke chini. Ikilia, baba pita, aishapokea sabuni. Akiwa chooni anaiweka chini ili afanye mambo ya kule chooni. Lazima utumie mikono miwili.
Ikilia lile kopo hilo, baba pita, mimi niko hapa. Hey. Sasa hapa ni shida gani masikini? Haya. Siku nyingine ananyoosha nguo masikini. Sababu pita huyo anaimba. Ikalia simu. Pasi Philips. Baba pita, niko hapa mpenzi. Aha. Uoga ulishamwingia sasa. Alibakiza sikio hapo, shavu, yani hali ikawa ngumu. Hali ikawa ngumu. Aishapokea simu kwa baba Pita. Eh? Mpenzi mbaya anafaa unabadili jina. Mtoto mmoja mimi nikapanda naye daladala. Toka Tegeta twenda zetu Muhimbili. Kijana. Sasa njia nzima, mi kutendwa, mi kutendwa nakwambia, mi kutendwa nakwambia, mimi kutendwa. Kutendwa, kutendwa, kila nikimwangalia mwanangu. Yaani namuonya kwamba asipige kelele mpaka tukishuka aongee. Oh, kadata. Kutendwa, kutendwa. Alipokuja kunitisha akasema mimi nitakuja kufanya kitu kibaya siku nyingine. Mimi nikasema kusema utu uzima dawa sio tu dawa kwamba na hapa watu wanakunywa. Huyu kijana tukishuka niongee naye. Ameshuka, anashuka vibaya vibaya, unajua pale kwenye ngazi wengi aliwapitia. Na mimi naye. Alipoanza kutembea mtaani kamgusa, mwanangu kutendwa. Kutendwa. Kutendwa hujambo? Kutendwa na. Nikamwambia jina lako mwanangu, umejiita kutendwa njia nzima. Tangu tunatoka Tegeta, sasa unakataa jina lako. Mama sio, wewe usiingilie vijana, ni binti tu kanitenda. Mimi kijua jina lako. Mpenzi mbaya anafaa unabadili jina. Mpenzi mbaya akufaa ubadili jina, au jichinje wewe marehemu au wewe kutendwa. Na acha jina lile lako uliopewa, ulilobatizwa, ulilopewa na huko kwenu msikitini, unajiita kutendwa. Sasa mwingine akanichanganya kabisa. Yaani yeye ameishi akiwa muongo. Muongo. Asubuhi kaamka nundu hilo. Muuliza mapito umekuwaje? Wapi? Ameshika kwenye nundu hilo hilo. Sasa kama hujui kwamba hapo pameumia, mbona unapachika pale? Hapa. Ni mwenzo usingizi usiku. Yaani wanajigonga ovyo ovyo. Hapa anajigonga kwenye mlango natoka chooni. Kichwa hicho nundu. Nimepata nundu usiku. Hey. Vijana sasa. Yeah. Ah, vijana wangu. Wile uko wapi? Wile uko wapi? Mwanangu wile. Wile katoka. Akina Koi nafikiri wanaenda jimu kupenda. Hivi usingizi wa saa 11 ulivyo umekuja. Koi mwenyewe kwa wapi? Koi. Koi mzungu. Wanafikiri Koi anaenda jimu kupenda. Saa 11 usingizi ulivyo mtamu kweli, fikiria na wewe. Ndio watu wa kuvuta shuka kabisa, mtu kae vizuri, mtu anakimbia kwenda kubeba chuma. Chuma chenyewe ulipo. Yaku. Yaku. Anajiweka sawa, ishajua ataingia eneo lipi. Mi wile ninamshangaga mwanangu wile nenda gym. Yaani nimekuita kwa ushauri tu, nenda.
Kama ni six packs mimi mwenyewe ninazo, ila za kindani ndani.
Naona anajisifia mimi kimwili changu hivi nilivyo ulivyo. Wako wadada wa nini? Kwa nini? Unasemaje? Wapi? Nini? Ha? Nini? Sasa kishaenda gym mwana anaongea kwa nini? Unasemaje? Asoge asoge. Wile atakusimamia. Mmeshapanga nyumba watoto, nafikiri mnajua nyumba zile wapangaji vyumba 6. Ukitaka kujua mwanamume ni anapigwa mle ndani, utasikia makelele, mwanamke aongei. Sisi tukipigwa tuna kelele, kofi moja tu, kwanza niwe pai, nakwambia uniache, uniache, mwingine usinichanganye. Ujue ni mwanamke anapigwa. Lakini ukisikia dip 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 dip, nakwambia utatoka humu ndani. Kofi la midomo. Nakwambia. Nitakuacha mimi, sio kanipa mada kesi. Ngumi. Mwanamke usikii sauti. Usikii, ujue ndiye anamuonya mwenzi. Ujue anaonywa. Na akipata upenyo tu, t-shirt iko huko. Ndiye aliyokuwa makabwa nayo anafanya kuirudisha. Jamani, mimi huyu mwanamke nitamwacha. Atanipa mada kesi. Mimi kupigana kila siku ni mechi.
Yaani ninampiga kila siku lakini haelewi, haelewi. Mimi nitamwacha. Anarudisha t-shirt. Sasa nataka kumuuliza mwanangu, hii nguo huku imepelekwa na nini? Mbona shingo lishaongezeka? Ndio vijana nendeni gym. Tanueni vifua kujilinda nao wadada noma. Anayecheka sana sio kapitia. Asanteni jamani, Love Edition.
Coming up after the break.